Ladies and gentlemen, na wasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Asante sana kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha in terms of kupiga subscription na kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu hivi. Ladies and gentlemen, karibu ili tuweze kusonga mbele. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. The Limuru 3 meeting is giving William Samoei Arap Ruto sleepless nights because he doesn't know what is going to come out from that meeting. Kumbuka kwamba huu ni mkutano ambao umeweza kuandaliwa ama uandalizi wake ni Jeremiah Kioni, Martha Karua pamoja na viongozi wengine kutoka upande wa Mlima Kenya. Na kitu cha kuweza kushangaza ni kwamba over 30 political parties from Mount Kenya have confirmed their presence. Kuongeza msumari moto kwenye kidonda ama kuweza kumshtua William Samoei Arap Ruto tena zaidi, wazee kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kukubali mkutano huu ambao utakuja kuandaliwa mnamo tarehe 17 mwezi wa Mei mwaka 2024, yaani siku ya Ijumaa. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wazee hawa kutoka upande wa Mlima Kenya kupitia kwa akaunti yao ya Facebook wameweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo, ni Kikuyu Council of Elders. Wakaweza kuandika hivi: To all Mount Kenya leaders, the Kikuyu Council of Elders salutes and commends you for your past role of providing leadership to our society. It is due to this recognition that we find it necessary to make the humble request below. This council accepted an invitation to attend the Limuru 3 organizing meetings. Its stated agenda strongly appeals to Kikuyu Council of Elders. It includes 1, unity purpose, 2, healing political wounds and division in the region, 3, giving hope to populace that's staring at economic ruin. It is clear to us that this initiative is noble, timely, and an absolute necessity. It should have started earlier, and we heartily congratulate the organizers and those who have teamed up with them. Wakaendelea hivi: we are aware of discontent due to leaders who feel the process is not inclusive. As community elders whose key purpose is the welfare of our society, we appeal to you leaders to step in and help plan and participate in Limuru 3, which is coming on Friday. We humbly request that you join the other leaders on Thursday, 16th May, to help bring consensus. Society looks up to you for leadership. Hao ni wazee kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wameweza kujitokeza na kuweza kuwakaribisha wazee wote, wanasiasa wote kutoka upande wa Mlima Kenya kuelekea kwa mkutano wa Limuru 3, mkutano ambao utakuja kuleta wananchi wa Mlima Kenya ili kuweza kuzungumza baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Wazee hawa kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kutuelewa kwamba wameangalia ajenda kuu ya Limuru 3, wamegundua kwamba ni ajenda ambayo inakuja kuzungumzia umoja, unity of purpose.
Umoja wa Mlima Kenya, yaani kuweza kuleta wananchi wote wa Mlima Kenya, viongozi wote wa Mlima Kenya kuja kuzungumza kwa sauti moja. Nanielewa. Kumbuka kwamba Mlima Kenya tangia UHURU Kenyatta alipoweza kuondoka mamlakani waliweza kugawanyika. Kuna wenye wanazungumza kwa sauti ya serikali na kuna wenye wanazungumza kwa sauti ya opposition. So hawa wazee wa Mlima Kenya wanasema kwamba watu wote waletwe pamoja. Nambari 2, wazee hawa wameweza kutuambia kwamba healing political wounds and a division in the region. Wanasema hivi, wanataka kuweza kuleta watu wote wa Mlima Kenya pamoja, ili kuna wale ambao wanatoka mrengo wa Azimio, kuna wale ambao wanatoka mrengo wa Kenya Kwanza, waweze kusahau siasa zao, wakuje pamoja, waweze kuzungumza kwa sauti moja. Kuna wale ambao walikuwa ndani ya chama cha Jubilee wakaweza kuhama wakaelekea ndani ya serikali. Wanataka wote waweze kukuja pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna kugawanyika ndani ya Mlima Kenya. Number 3, wakaweza kutuambia kwamba giving hope to a populace that's staring at economic ruin. Wanasema kwamba wanataka kuwaleta watu wa Mlima Kenya pamoja waweze kuzungumzia uchumi ambao umeweza kuwanyanyasa Wakenya wa sasa hivi. Kitu hichi cha wazee hawa kuweza kuwaleta pamoja watu kutoka upande wa Mlima Kenya ili kuweza kuzungumza kwa sauti moja hakijaweza kuwaingia vizuri watu wa serikali. Moso Kimani Ichung'wah mwenye anasema kwamba ule mkutano wa Mlima Kenya licha kwamba ulikuwa ama umeweza kukua accepted na Kikuyu Council of Elders utakuja kuleta mgawanyiko. Ni mkutano ambao unaeneza ukabila.
Na najua kuna wenye wamekuwa wakikusanya watu wakiwaambia kuna LIMURU 3 ati kwenda kuongea mambo ya jamii. Jamii ambayo tutaongelelea ni jamii ya Kenya. And for avoidance of doubt, Your Excellency, if there is anybody in this country who still has a doubt as to whether the people of Kenya have put ethnic politics behind us, they should just look at the elections of 2022 and they will know that the elections of 2022 were the first and final referendum on ethnic and personality cult politics in our country.
Let us not allow ourselves to be taken back to the politics of ethnic mobilization. If we want to mobilize our people, let us mobilize our people behind ideas, not behind our ethnicity, not behind our regions. Let us mobilize our people behind ideas that will bring our people together as a country and as one united people, because that is what will benefit the people of Kenya.
Hata hivyo, licha kwamba Kimani Ichung'wah aliweza kusema kwamba mikutano kama hiyo inapaswa kuweza kutupiliwa mbali, akizungumza kupitia kwa hotuba ya Azimio, msemaji wa UHURU Kenyatta, because ukiona Jeremiah Kioni umeweza kuona UHURU Kenyatta, aliweza kusema kwamba Ijumaa ndiyo siku tutaweza kujua mbivu na mbichi. Ijumaa tarehe 17 mwezi wa Mei mwaka 2024, wananchi wa Mlima Kenya watakuja pamoja zaidi ya vyama 30 ili waweze kuzungumza kwa sauti moja, waweze kuona pale ambapo serikali haijaweza kufanya vizuri, waweze kuzungumza pamoja ili waone ni mkondo upi watafuata katika uchaguzi wa mwaka 2027.
The LIMURU 3 that we are having on Friday, I want to conclude, is organized by political party leaders who are also members of Azimio and those who are not members of Azimio. Over 31 political parties have come together in power. If you are not careful, they will make you a disaster.
Tumeweza kusikia wazee kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuwaalika viongozi wote. Hata Rigathi Gachagua ameweza kualikwa, hata Kimani Ichung'wah ameweza kualikwa. Lakini mbona William Ruto na akina Kimani Ichung'wah wanaogopa mkutano wa LIMURU 3 ambao utakuja siku ya Ijumaa na huenda UHURU Kenyatta akaweza kuhudhuria, because hii barua kutoka kwa wazee wa jamii ya Kikuyu imeweza kutumwa kuelekea kwa viongozi wote. Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia. Mbona William Ruto yuko na uoga? Kabla ya hapo, let me just humbly request you that if you are getting us for the first time, please take your 1 second or two, subscribe and turn on the notification bell. Ukishafanya hivyo, share kanda zetu kuelekea kwa grupu 1 2 3, alafu tuweze kusonga mbele. Ladies and gentlemen, without kupoteza wakati, please allow me to continue. The reason as to why William Samoei Arap Ruto is worried about the Mount Kenya Limuru 3 conference, number 1, hajui kile ambacho kitakuja kuzungumziwa pale, hajui kile ambacho kitakuja kuamuriwa kutoka pale. Because if you go through the history of Limuru meetings, it has an effect. The Limuru's meetings has an effect in Kenya. Limuru 1, which was held in 1966 by Mzee Jomo Kenyatta, matokeo yake yaliweza kukuja kuweza kupunguza nguvu za Jaramogi Oginga Odinga, na tuliweza kuona effect. Waliweza kuamua kwamba badala ya kuweza kukua na vice president mmoja, let's have 12 vice presidents, kila region ikuwe na vice president, kitu ambacho kiliweza kufanya Oginga Odinga kuweza kujiuzulu kama vice president wa Kenya, because hakuona umuhimu, kwa sababu kila region, Nyanza region, Rift Valley region, Mount Kenya region was going to have its own vice president. Hiyo ilikuwa ni Limuru 1. Limuru 2 was held in the year 2012, and the Gema community came together and declared UHURU as their Mount Kenya kingpin. So the Limuru meetings has a political effect, and that's why William Ruto ameweza kuogopa, kwa sababu hajui ni kipi ambacho kitakuja kujiri. Alikuwa na expect kwamba the Kikuyu Council of Elders watakata ule mkutano, but the Kikuyu Council of Elders have gone against William Ruto's wish, have gone against Kimani Ichung'wah's wish, and declared that the meeting is going to bring the Mount Kenya together. Na tuliweza kuona Jeremiah Kioni aliweza kutuambia kwamba huu mkutano hauendi kuishia upande wa Mount Kenya. We are going to have what we call Nyanza come together meeting. We are going to have Coast come together meeting, ili wananchi waweze kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Ladies and gentlemen, let me ask you a question. What is your reaction after the Kikuyu Council of Elders accepted and commended the Limuru 3 conference, which will be bringing together over 30 political parties to discuss unity, to discuss division, and to discuss the economic subject? Chama nini? Ilikuwa ni nini ile? Mtaniwia radhi kidogo hivi niweze ku reference, yani waweze kuangalia kidogo hivi. The economic kidogo kidogo tu, the economic ruin, yani jinsi ambavyo uchumi umeweza kuharibiwa. Ninaomba tuweze kupata wazo lako. Tupatane kwa kanda ijayo. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Usikose kupiga subscription.